Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, nawezaje niamini kile nilicho nacho kwamba kitaweza kubadili maisha yangu? Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwa kila chochote ulicho nacho kwenye maisha yako, haijalishi ni kipaji, haijalishi ni ujuzi, haijalishi hata ucheshi ulionao kwenye maisha, utumie kama tiketi ya kupata kitu chochote unachokihitaji, lakini kama tiketi ya kubadili maisha yako. Kubadili maisha yako hakuhitaji pesa nyingi, hakuhitaji umaarufu, hakuhitaji kujuana na watu wengi, hakuhitaji kuwa na connection na watu wengi, hapana. Ila kuamini kile ulichonacho, kukubali kile ulichonacho kwamba hiki ninacho ni kidogo sawa, lakini kumbe ni mbegu ambayo nikiipandikiza itaweza kuleta matokeo makubwa. Watu wengi hapa duniani wanaoshindwa kufanikiwa, wanaoshindwa kufika mbali, wanaoshindwa kuwa ni watu bora na wa thamani, ni wale watu ambao wanadharau kile kidogo walichonacho, wanadharau ule mwanzo mdogo, wanadharau ile hatua ndogo ambayo wangechukua kwamba ingeweza kubadili maisha yao. Watu wengi hapa duniani wametekwa na akili ya kutaka vitu vingi vikubwa kwa mkupuo na kwa muda mmoja. Lakini nataka nikwambie kwamba huwa kuna kanuni inasema hivi kwamba easy come easy go. Inawezekana unatamani kwamba wazazi wako wakusaidie, wakupe mtaji pu, au ndugu zako, kwa nini wasikushike mkono wakakupeleka hata kwenye kazi ukaanza kazi. Lakini nataka nikwambie kwamba kila chochote kinachotokea kirahisi kwenye maisha yako kitaondoka kirahisi. Amua leo kuanza kupandikiza chembe ndogo ndogo. Amua leo kuanzia kwenye hali fulani ya uduni ambayo ulikuwa uamini kabisa, ili siku ukitengeneza historia, siku ukitengeneza jina hapa duniani, uwe na mizizi ambayo haitoteteleka kwa namna yoyote, kwa sababu ukiwa na mizizi, kila inapofikia hatua unataka kukata tamaa, unakumbuka yale maisha ambayo ulipitia, unakumbuka vile vikwazo ulivyovivuka, unakumbuka yale maumivu na mateso uliyoyapitia. Kwa hiyo yale yatakukumbusha kwamba yes, nahitaji kutetea fedha yangu, nahitaji kutetea biashara yangu, nahitaji kutetea maisha yangu yasije yakarudi kule nilikotoka. Kumbuka, maisha yako unahitaji kuyatetea, unahitaji kuyasimamia na unahitaji kuwa ni rubani wa maisha yako. Nawapenda sana, nataka muwe ni watu bora wa thamani, lakini pia wasiodharau mwanzo mdogo. Na hakika amini kile ulicho nacho, anza nacho kile kile, kitaleta matokeo makubwa. Usikate tamaa, kuwa mvumilivu na amini, hakika itatokea na itawezekana. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe. Asante sana.